Al Kheri Online TV.
Ukisema ndoa, ile Kiswahili chetu kile ndoa, basi sentensi hizi nne, herufi ya mwanzo ni N, herufi ya pili ni D, herufi ya tatu ni O, herufi ya mwisho ni A. Maana ya N ndo hiyo ndoa yenyewe ambayo ulikabidhiwa mwenyewe, ndo hiyo ndoa ambayo ulienda mbio, ulikopa, uliazima, ulifikiri, ulikusanya watu. Hiyo ndo ndoa. Sasa ndoa hii uliokabidhiwa ina sunna zake, ina taratibu zake, ina nguzo zake. Hiyo ndoa hiyo ikikosa sunna zake, nguzo zake, baada ya N herufi inayokuja mbele ni herufi D. Maana yake inaingia kasoro, inaingia mapungufu, inaanza kuyumba. Na alama ya mapungufu, mumeoana wenyewe, na hata siku ulivyooa hujawahi kumwambia Sheikh Adam, huyu mke wa leo ninayeoa, baada ya miezi 6 nitampa talaka, baada ya wiki 3 tutapigana, baada ya wiki kadhaa tutakuja kwa kadhi utusikilize, yakishindikana basi tumwachie Mungu. Kwa hiyo alama ya mapungufu kwanza ni kuanza kutukanana, ni kuanza kupigana, ni kuanza kupeana talaka. Hayo ukiyaona yameingia katika ndoa yako, ujue hii ndoa tayari ina herufi D, imeingia herufi ya kasoro. Ikishaingia herufi D, herufi inayokuja mbele ni herufi O. O inakuambia huyu siye, oa mwingine, hapa ulichemsha. Au kama ni mwanamke, herufi O inamwambia a, hapa uliolewa pabaya, dai talaka yako uondoke. Ndo pale unamsikia mwanamke akwambia naomba unipe talaka yangu. Jama, yapo hayapo? Yapo hayapo? Yapo. Kweli unaweza ukatoka ukaenda kuoa mwingine, au yeye akatoka akaenda kuolewa na mwingine, malasafi ukaingia pabaya zaidi kuliko pa mwanzo, ukajikuta unasikitika. Sasa wanasema wanandoa wangesoma tabia ya ulimi na meno, hakuna ndoa ambayo ingevunjika. Meno siku zote ni makali sana, lakini ulimi ni mlaini, unahitaji chakula laini sana. Sasa ulimi umesoma tabia za meno. Meno ni mwanamke, ana kipindi yupo kwenye siku zake, siku nyingine si zake, lakini mwanaume siku zote ni zake. Huyu mwanamke zile ambazo si siku zake anakuwa sawa sawa, akiwa ndani ya siku zake anakuwa mkorofi. Na Mtume ndio keshawahi kusema hivi, kuna kipindi anazidi kupinda mwanamke. Sasa ulimi ukasoma tabia ya meno, ukasema ulimi, mimi siwezi kuishi bila ya meno, lazima nitaishi naye, na wanaume wote hawawezi kuishi bila ya wanawake. Sasa ulimi ulivyosoma tabia za meno, unaenda mpaka sehemu ya meno, kwenye ofisi ya meno unaenda kupakua chakula, alafu meno mwenyewe akitaka kurudi sehemu yake, ulimi haung'ang'anii, unarudi mapema, kwa sababu usiporudi mapema utagongwa ule ulimi. Kwa hiyo tabia ya ulimi inakaa mbali na meno, kwamba meno hana huruma, meno ni mshari. Pamoja na kujiepusha, siku moja moja meno akiingia kwenye siku zake bila sababu, anaonesha ule ujanajike wake, anaufuata ulimi, anaugonga hata hawali chakula, si ndio hivyo jamani? Unaongea tu, vipi nimejing'ata bwana, da, umetoka damu eh, hebu angalia hivi. Sasa ulimi ukishagongwa na meno, hauna nia ya kulipiza kisasi, unazidi kujiweka mbali kabisa. Maisha yanakatika, wanakaa wanafurahi, lakini asili ya maisha, meno ni mkorofi kabisa. Meno ni mkorofi kabisa.
Nimalizie hizi sifa tatu, alafu niongee jambo. Ukitoka pale utasema kama leo hujafaidika. Na leo inshallah ukirudi nyumbani kwako, mke wako na nyumba yako itakuwa mpya, tusemeni inshallah. Lakini majambo haya ni vizuri sana yatolewe na sadaka kidogo, tuchangie msikiti japo 100,000, tusemeni inshallah. Nataka nimsumulie mwanamke mbaya anaitwa Albarraqa, alafu nimsimulie mwanamke mbaya anaitwa Annashiza, lakini mbaya kuliko wote anaitwa Al-Ahira, na wa mwisho anaitwa Al-Haddaqa. Alafu tuangalie mimi na wewe umeingia hapo au hujaingia hapo, na nitakwambia umeteleza wapi na vipi utambadilisha, na hakika atakuwa mpya kabisa mke wako. Huwezi kuishindwa nyumba, ndugu yangu Muislamu. Tupateni sadaka za msikiti mara moja, alafu tusummarize, kwa sababu tukianza kusummarize hivi sasa, baadaye tukimaliza watu wataondoka msikitini, patakuwa hapajachangiwa. Tusemeni inshallah ya kuoa, lakini inategemea na utulivu ndani ya nyumba. Mizozo, mazogo, magomvi yanatia visirani katika shughuli. Kwa hiyo wewe ukiona haja hii, mambo haya yamekuingia, basi pia vile vile toa sadaka yako. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mazungumzo nitakayoyazungumza muda mchache, yule ambaye ameoa zamani atapata faida, hata yule alooa karibuni. Lakini yule ambaye hivi sasa anataka kuingia ndani ya ndoa pia atapata faida. Wanawachuoni wasema lan tablugha alkarama hatta tal'aqa as-sabr, huwezi kupata cheo mpaka uumie alafu utengeneze subira. Huwezi kuipata darsa hii mpaka shughuli zako zichelewe kidogo kule ndani, ukafokewe kidogo na bosi wako. We hujui kwamba hii injini tumefungua hapo, umeenda kukaa msikitini, we imamu. Lazima ukayapate hayo, lakini upate mawili matatu yatakusaidia, kwa sababu ukweli wa mambo, ndoa hatuzijui, zinatuchemsha kwelikweli, ndugu yangu Muislamu. Hasa wewe unaonitizama, fanya subira. Mi mwenzio nina wake wengi, kwa hiyo fanya subira. Mi nina wake wengi, fanya subira. Pengine nina idea. Nilikutana zamani na shekhe wangu mmoja, anasema inawezekana mtu mwenye wake wengi ikawa sababu ya kwenda peponi kwa Mungu. Nilimuuliza shekhe huyu, kwa nini unamaanisha hivyo? Asema mara nyingine mtu yuko motoni kweli kweli, yuko hoi. Kwa hiyo hata akifika kwa Allah, Allah atamwambia we pitiliza tu. Hapa kuna shilingi 30,000 kama na 5 kama 40,000 labda, tuongezeni 10 moja afu 50 nyingine baadaye, tusemeni inshallah. Hatuongezeni 10 moja, 5 5 2 2, tuendelee inshallah. Kuna wengine nafasi zao ni ndogo, miongoni mwao mimi mwenyewe. Halafu tumalize habari hizi mkiwa mnaitafuta tafuta. Waislamu, wanawachuoni wanasema mwanamke mbaya mwingine, na simaanishi waliokuja Ijumaa ya leo ni wabaya, ni wazuri, na mara nyingine kama wamekuwa wabaya wamesababishwa mpaka wakawa wabaya, wamesababishwa mpaka wakawa wabaya. Wangapi wameoa dada zetu walikuwa wazuri, kamkuta dada yetu mwari, lakini baada ya kumwoa mwanamke sasa hivi kawa mwasherati, kawa na tabia za ajabu kwa sababu ya mazingira na uongozi wake huko feki, kamharibu mtu. Miongoni mwa mtu anayeharibika, anayebadilika na mazingira, wa mwanzo ni mwanamke. Mwanamke atakiwa kukaziwa baadhi ya mambo. Mwanamke mbaya ambaye hatakiwi anaitwa al-ahira. Al-ahira wanasema la taruddu yada lamis, ni mwanamke ambaye hafai, harudishi vidole vya anayemuita. Alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha, mwanamke mwenye heshima zake, mwanamke mwenye heshima zake anakubali kufa njaa, lakini hawezi kula kupitia kifua chake. Sasa mwanamke akiitwa kidogo anageuka, Yani hupati tabu hata kumfanyia murawida, na ni mke wa mtu na ana watoto, mara nyingine ana wajukuu. Wanasema huyu mwanamke ni mchafu sana huyu, na atalishwa nyamba ilooza siku ya Kiyama. Mwanamke mwasherati, tamaa. Lakini mwanamke anayejielewa, hata kama upo kazini, mshahara wake ni 500,000, ukimwongeza 550,000, japo wewe ni bosi wake, hafurahi. Anauliza bosi, hii ya nini? Nimekupa tu. Anakataa, nipe kile ambacho kimeandikwa. Mwanamke hurra, muungwana. Lakini mwanamke mwenye tamaa, kipe niongeze na hiki tena, utamjua tena. We pengine una magari umepaki nje, akija muuza mchicha, niongeze na hicho, niongeze haya, hii 2000 yote hiyo nipunguzie, nipunguzie, nipunguzie. Hii ni tabia chafu sana. Mwanamke anatakiwa awe kani ametosheka, hasa kutosheka na mume wake. Mwanamke mwingine anayefuata anaitwa Albaraka. Albaraka huyu ana maana mbili. Wanasema maana ya kwanza ni mwanamke anachukua muda mrefu kazi yake kujiremba tu, kujiweka piko tu, hakutokei kipodozi chochote anacho, lakini hajui majukumu ya mume. Mume hajui maji ya kuoga, yeye na hina zake tu muda wote tu kwenye kioo tu. Wanasema hiyo maana ya kwanza. Lakini baraka maana ya pili mbaya ni mwanamke kweli anajiremba, inatakiwa, lakini hajirembi mbele ya mumewe. Akiona anakwenda harusini, akiona anataka kutoka nje, akiona na manukato mazuri, lakini akirudi pale nyumbani hata kitanda hakitandikwi kisawasawa, kinakuwa hovyo hovyo tu alimradi. Ukirudi mpaka mke wangu unashindwa hata kufanya usafi hapa, basi yeye mwenyewe kawa mchafu, lakini isikike iko safari sasa, utashangaa. Yani wewe mwenyewe mpaka unasema hivi, huyu ni mke wangu? Mmoja alikuwa na mwanamke wa sampuli hiyo, akauliza ushauri kwa shekhe mwenziwe, ambia mke wangu mimi atarat, manukato, kujipuliza, kujiremba, akienda harusini pale kwangu anakaa hovyo hovyo tu. Akapewa baadhi ya mambo, akiwa hivi hivi, fanya hivi. Siku miongoni mwa siku yule mwanamke akaja akaambia, mme wangu leo saa 10 naenda harusini, ambia jirembe kama kawaida, ukishakuwa tayari njoo uchukue ruhusa. Akaenda akajiremba, akajitengeza, akatafuta zile nguo mpya. Anatoka anamwambia yule bwana, haya mimi natoka. Yule bwana mpaka alimsahau, wewe ndo mke wangu au? Ambia ndo mimi. Vipi? Wallahi umekuwa mpya kabisa, kumbe mzuri, mimi nakuonaga mzee, kumbe mzuri. Akaambia sasa nisikilize, alo, leo harusi yako itakuwa humu humu ndani humu, yani kaa pale pembeni nikutizame mpaka nishibe, hakuna kwenda popote pale. Akaambia acha maskhara. Ambia a, niko serious. Kama unataka kwenda harusini, vaa yale yale maguo yako machafu unaonivalia hapa, wewe nenda zako harusini. Ukawa ugomvi serious, akaondoka mpaka kwao. Mamake akampokea. Baba alivyorudi anamkuta binti yake yuko pale. Angalia familia yenye dini, farfar bidhati din tarbati yadaka. Baba kurudi tu anasema kulikoni, mbona huyu yuko hapa, sina taarifa naye? Asema sikafukuzwa na mume wake. Sasa kama amefukuzwa, hujaona pa kwenda, umpokee mke wa mtu? Mama nenda kwa mumeo. Angalia mama yake mzazi asema haendi popote, ndo keshafika, asikimbilie kwao, akimbilie wapi? Mara nyingine ukioa familia zenye misimamo, mshukuru Allah. Wazee wasotia viburi mabinti, mabinti wanatengezeka, lakini mzee anamuoza binti yake, kisha anakuambia we nenda, asikufanye ng'ombe. Hapa tuna pesa, unaona hiki chumba kimefungwa tu, nyumba yetu, yeye mwenyewe hana hata nyumba kapanga, hata saa 8 za usiku akukutubia ondoka. Huu si mtihani huu. Mimi nakumbuka miaka kama 14 iliyopita kidogo nilipishana na ahali yangu, ile kesi akaisikia babangu mkwe. Siku tunaenda kijijini kwao, alituweka chini tusikilize nasaha zake moja kwa moja kutujenga kimaanawia.
Akanambia, baba, wewe huna makosa, ila wewe binti yangu, unamwona huyu ustadhi huyu, yani fanya utakavyofanya, kama atakufinya ni mume wako, kama atakupiga ni mume wako, yani ndio ushafika. Lakini siku ukiakanyaga, ukiwachwa, usitarajie utarudi hapa kwangu, yani tafuta pa kwenda hapa, usije kabisa, yani ndio nishakufukuza hivyo. Nilisikia raha kweli kweli, nikaona hapa sipati tabu tena, ndivyo sivyo? Nilisikia raha kweli kweli, mpaka leo huu mwaka 13 tunaendelea ndani ya ndoa hiyo, toka alivyokuwa mdogo mdogo mpaka sasa hivi, ule mkazo alioupata. Sasa mzee akamwambia, sikiliza bwana, naomba uende kwa mumeo. Mama akasema haendi. Akaambia kumbe kakimbilia hapa kwa sababu ni kwao, kwa hiyo haendi kwa mumeo. Tunabishana, ambia ndio haendi, haendi popote na usiende. Baba akasema, mwanangu, kwa sababu hapa ni kwenu, umekimbilia ni sawa, basi wewe baki kwenu, lakini na wewe mama mtu si una kwenu, sasa wewe nenda kwenu, yeye mwache kwao hapa. Akaambia, yaishe, usiniharibie ndoa yangu, nenda kwa mumeo huko, usiniharibie saa hizi. Baba mwenye dini anarudi, hodi, unataka nini? Si umeenda kwenu? Nimekuja kujipamba unione mme wangu. Ndio tayari kashabadilika. Albaraqa Anashiza ni mwanamke ambaye hana twaa kwa mumewe, hana adabu. Ruhusa anaombea kule mlangoni, tena kama hujamsikia vizuri, abima bwana, naondoka, mambo yako hivi. Huyu ni nashiza, ni mwanamke ambaye hana taa. Kuna mwanamke wa mwisho ni muache, anaitwa Albaraqa. Sasa tatizo letu sisi, ili nikupe dawa kidogo, tatizo letu sisi tumekosea kuoa. Haya mahusiano, ili ndoa yako iwe ina usalama, wanasema mahusiano ni mafiga matatu, haya ondoka nayo. Kama yako sawa, basi wewe umefaulu, na kama yapo kinyume, basi wewe una mtihani. Wanasema figa la mwanzo katika ndoa yako, umpate mwenza sahihi. Pili, mahusiano yawe sahihi. Jambo la tatu, ile time, ule muda wenyewe uwe sahihi. Umesikia hii formula? Mwenza sahihi, mahusiano sahihi, wakati uliokuwa sahihi. Wengi wetu pamoja ndoa, mi kuna neno nalitumia sana kwamba ndoa zetu za leo ni ndoa za mwendo kasi, zina uchanga mwingi. Yaani nikisema zina uchanga mwingi simaanishi kwamba walioana ni watoto wadogo, wanaweza wakawa wazee wa miaka 100, lakini wana uchanga, hawajakomaa kihisia. Ndio maana mwaka wa 20 huu wanazeeshana, hawana amani ndani yake, kwa sababu wengi, huyo mwenza uliompata wewe sio mwenza sahihi, au kwako wewe yeye si sahihi. Ili mwenza awe sahihi, usioe, na mwanamke naye achukulie hivi hivi, asiolewe. Yani wewe usioe mwanamke ambaye unamfahamu lakini humjui. Hilo ndio kosa limeanzia hapo. Usioe mwanamke unamfahamu tu lakini humjui. Kumfahamu mtu, umemwona kwenye mitandao, umemwona kwenye WhatsApp, kuna magrupu huko kwenye WhatsApp, admin anakutafutia mchumba, na kuna ndoa nyingi za Facebook, za Instagram zinapatikana humo. Hao unawafahamu tu. Umemwona binti, kuna tamasha la kina mama hapo, anasoma anaghani, umemsikia sikia ukampenda, huyu wewe umjui, wewe huyu unamfahamu. Kwa hiyo watu wengi wameoa wenza wao hawawajui, wanawafahamu juu juu tu. Kumwoa mtu ambaye humjui unamfahamu, ili ni tatizo kubwa sana, hasa hapa mjini Dar es Salaam. Hapa kuna baadhi ya watu ni wasanii, anakuja kwako kimahusiano, lakini wala hana haja ya ndoa. Ima ni mwizi anakuja kutaka kukudhuru, kwa hiyo atatengenezwa mjomba feki, baba wa uongo, shangazi wa uongo. Mimi nilikutana na mama maskini aliolewa Zanzibar kama miaka 30. Alafu baadaye mume wake akamwambia anti talika, mke wangu basi naomba leo nikuache.
Kwa nini unaniacha? Kwa sababu huyu mama aliolewa na mtu huyo, alimfuata akamtongoza, akamuoa, wakaishi kwa amani. Lakini huyu mama kila siku aishi kuumwa, kila mimba inatoka, asema ametoa mimba 9 zinatoka. Mwisho wa siku yule mume akamwacha bila sababu, tena utu uzimani. Alilia mama, akaambia tushazeeka, leo hii unaniachia nini? Kama nina makosa niambie. Ambia huna makosa hata kidogo, isipokuwa mimi sikuwa na nia ya kukuoa wewe. Mimi ni mwanga, mimi ni mchawi. Katika chama chetu cha kichawi tuliona nyota yako wewe ni kubwa, inatufaa. Sasa tunakupataje? Nikatumwa na wachawi wenzangu nikutongoze, nikuoe. Nikakuoa. Nilivyokuoa sasa nataka nikutoe kikoa, kila siku usiku na kuchawia, unalala na adhkari na kushindwa. Tumejitahidi sana we kukuua, tumeshindwa. Mwisho kabisa nikasema haina faida, itabidi nikuache, lakini watoto wako wote, hizo mimba zote si ndo tulikuwa tunatafuna, na maradhi yote unaoumwa nayo mimi ndo nimekurogezea sana. Tushachinja ng'ombe kwa ajili yako sana, tushaweka mikutano kwa ajili yako sana. Mwisho kabisa tumekuwekea vitu vizito, ni mwenyewe mwanga kuvitoa siwezi, nenda kahangaike na dunia utolewe. Alikuja vuu mpaka kwangu, mama huyu anahitaji ruqya, ana madudu hatari. Aliolewa na mtu ambaye anamfahamu lakini hafanye nini, hamjui. Usimuone Sheikh Othman hapa ukasema yule si shekhe kasoma khutba, yule bwana mtu mzuri kweli kweli, wacha nimpe binti yangu. Hilo linaponza kweli kweli. Usimuoe mtu ambaye unamfahamu, muoe mtu unayemjua, ili mtu umjue. La mwanzo kabisa ijue historia ya mahusiano yake kabla yako. Jua historia ya mahusiano yake kabla yako. Hili ni jambo muhimu sana. Kama ni mwanamke, tambua kwa nini ameachwa. Umeachwa ndiyo, kwa nini uliachwa? Wako baadhi wanapata aibu, mwanamke tu kumbe kagombana na mume wake, ile kukasirika anajiozesha tena, mwisho unapewa aibu, umeoa mke wa mtu. Hii ni fedheha hii. Yajue mahusiano yake, na ili ujue kwanza we mwenyewe kuwa muwazi, usiwe muongo. Maana watu wengi wanatengeneza kwenye ndoa, wanatengeneza kwenye uchumba, lakini wanaharibu kwenye ndoa. Wanasema afadhali uharibu kwenye uchumba lakini utengeneze kwenye ndoa. Ina maana kwenye uchumba usiende na life fake, fake life, usiende na sifa za uongo. Maanake ukienda kumtongoza mtu utatafuta ile nguo ya kuazima, utamwambia Sheikh Othman, niazime ile noa yako twende, au noa mbaya niazime Alfadi, au Alfadi mbaya, gari gani unaona utanipa, unaenda wapi? Kuna mtoto bwana anamtafuta. Hayo ni maisha ya uongo. Kisha mtoto wa watu anakuja, unamtamanisha, anaona mambo yako mazuri, kisha maanake gari lenyewe kuendesha uwezi, umewekwa pembeni. Akamwambia bebi, una gari zuri. Ambia lakini hili nimeagiza jingine ili nitakuachia wewe baadaye. Kumbe hata huna hata hilo gari hilo. Mimi nilikuwa na mpwa wangu alikuwa anaenda kuposa, ambia leo tunaenda kuposa, kwa hiyo tupe gari. Nikamwambia hapana, nenda wakujue wewe huna gari, wakujue hivyo hivyo ulivyo, usiwe muongo. Sasa wewe ukifunguka naye atafunguka. Nenda kamueleze, bahati mbaya bwana, mimi ujana wangu nimeharibu kidogo, na watoto watatu wa zinaa wa nje ya ndoa kabla sijaoa, wapo kijijini. Utaona naye atafunguka. Hata mimi nao wanne wapo hapo Mbagala, wengine ukiangalia familia ishakamilika. Ndivyo sivyo? Funguka. Lakini usahau mtu ambaye wewe hujampenda, baadaye hutompenda zaidi. Wanaume kuna viungo 99 vya kumtizama mwanamke, na hapa wanawake wengi, wanaume wengi tunafeli, wengine mpaka maustadhi wanafeli. Wanasema mwanaume akimtizama mwanamke hatizami kiigizo kimoja, hatizami sifa moja. Yule anayekuambia bwana usiangalie chochote, angalia dini peke yake, huyo amekufelisha. Jambo la mwanzo mwanaume atizame kile anachokipenda. Allah sema fankihu ma taba lakum minan nisa, Kama wewe unampenda mwanamke mweupe mnene tena mrefu, usijichanganye ukaoa mfupi tena mweusi, hutopata utulivu. Kwa sababu mwanamke ni sebule yako, ni kioo chako. Ukiingia ndani chumbani unamuona, ukiingia jikoni unamuona, ukiingia ndani ya shuka ulale unamuona, yuko mbele yako. Sasa lazima zile sifa zake ziwe zimekukinaisha, ndio utaweza kuhifadhi macho. Lakini kama umemuoa mwanamke alimradi tu kuunganishiwa unganishiwa, mwisho ukitoka nje na ushehe wako unamuona yule mwanamke unayempenda, unaanza kugeuza macho. Safari ilikuwa huku, sasa unabadilisha, inaanza kuwa huku tena, unatizama, mara unakuta huko ofisini, unaanza kumtongoza. Sasa yule mke wako hajafika viwango, unaanza kuingia katika dimbwi la uzinzi. Sasa hujakinai. Angalia kigezo chako. Sifa mbili za mwisho wanasema hivi, usimchukue mwanamke wa kuunganishiwa unganishiwa. Yuko rafiki yetu yupo Kigoma, alipigiwa simu, mke anatoka Tanga, akaja Dar, akaenda mpaka wapi Kigoma. Sasa ushamtizama, akaambia huyo anajihifadhi, yuko fulu na nini. Wewe shekhe akija wewe oa tu. Anaambiwa mara nyingine tuoe kwa ajili ya Mungu. Jamaa akapata mke mpaka kule. Alipofika anamwambia yule mwanamke, toa basi uso nikuone. Ambia ustazi, mpaka unione bwana, mimi naona haya, wewe nioe tu bwana. Jamaa mwenyewe ni mtu wa haya haya kweli kweli. Ikapigwa fataha fataha, akachukua kitu ndani ya hijabu, wakaenda mpaka huo usiku. Sasa alilia sana yule bwana, mpaka leo yule mke anaye, na kila siku anazeeka tu. Alivyomfungua nikabu yake, jambo la mwanzo kamkuta yule mwanamke hana sikio moja, sijui aliungua na mafuta. Jambo la pili hatari, wanawachuoni wanasema mwanamke ana viungo 99, vitatu ndo vizito kuliko vingine. Namba moja wanasema thadi yaiha ni kile kifua cha mwanamama. Wanasema mwanaume akipata half minutes kutizama kile kifua cha mke wake, yatihi vitaminati fi jismi, kuna afya zinazidi. Si unaona vitambi hivi, kuangalia huko vitamini vinakuja. Sipende ni aseme mengi, lakini asema hata akisogelea ushanielewa. Akajifanya mtoto mdogo si dhambi. Asema yazidu aqluhu, akili yake inaongezeka. Mara nyingine mkaongeze akili kwa njia hiyo, tuseme inshallah. Sasa bahati mbaya, alama hizi za Allah, akamkuta mke wake pia titi moja hana, limekatika. Anapigia simu analia, Sheikh Osman, inna lillahi. Nikamwambia wa inna ilaihi rajiun. Vipi neema? Ambia nakama, hamna cha neema wala nini hapa. Sheikh, mtihani, nimeuziwa mbuzi kwa gunia, analia. Nikamwambia koma naye inshallah Mungu atakulipa. Basi kila siku akienda zamu analia, asema nimeruka maji, nimekanyaga matope. Nikamwambia uliyataka. Na nilimwambia kabisa, shekhe, ushamuona? Sisemi kwamba huyu hafai kuolewa, ila kila mmoja ana wake. Huyu angempata kipofu, kipofu si angesema mashaallah neema hii, angekuwa ana tabu yoyote. Kila mtu na wake. Mbona kuna kijana mmoja Ilala hapa alioa ni kipofu, kila anapofika, jamani nataka mke, watu wasema a uolewa na kipofu bwana. Mwisho bibi mtu mzima akaambiwa yuko kijana mashallah, anasali, ana afya, anataka mke. Sasa mzee kama mimi lonye, ambia kijana mwenyewe kipofu. Bibi akasema basi huyo mimi ananifaa, leteni. Wakaoana. Walivyooana, wafikiri wazee hawataki kuolewa, wanataka kuolewa wazee. Pale kwa kina Sheikh Nurdin Kishki kule wapi Temeke, kulikuwa msikiti unaitwa Fairat Kheri au Nuru Yakini pale Mwembe Yanga. Mimi nilikuwa khatibu sana miaka ya nyuma, yani karibia hutuba zote mie. Alafu tulikuwa tunafanya jaula. Katika jaula zetu mtaani kuna bibi mzee mjane. Siku hizo akatuita wajukuu wangu, wewe Sheikh Othman hebu njoo. Tukaenda kumsikiliza, unasemaje bibi mzee kweli kweli? Akasema mnaona babu yenu kafa na mimi nitafutieni mwenzangu. Sisi tukacheza, kumbe na wazee nao wataka kuolewa.
Tukamwambia bibi, umepatia. Kuna babu msikitini pale alikuwa khadim, kazi yake kusafisha msikiti, naye wiki hiyo hiyo alituambia nitafutieni mwenzangu. Ambia yuko babu pale. Asema basi alhamdulillah, kheri yangu hiyo. Tukaenda kumwambia mzee babu, tukamwambia babu, Mungu kaleta kifaa, yuko bibi. Eti babu naye anapanda bei. Mimi bwana nataka kuoa kama Mtume, namtaka mwanamke mwenye nyumba yake, mwenye mji wake, mimi sina kitu, nalala msikitini. Ufikiri kuwapata babu ni kitu rahisi? Tukamwambia yule kafiwa, tunaona ana mji mzima atakufaa. Hakamwambieni mimi hata leo nataka. Tukaenda kwa bibi, tuna furaha, tunaambia babu, babu keshapatikana bibi. Haya, lakini ana sharti yake. Asema sharti yenyewe nini? Anasema anamtaka bibi mwenye nyumba yake, mwenye mji wake amlee. Sasa na wewe tumekuona una mji hapa, unasemaje bibi? Bibi akasema huyo simtaki, anatafuta pakufia huyo. Tukamwambia bibi, wewe utafuta pakufia, eti kasema bibi. Bas khalas. Kwa hiyo kitu cha muhimu zaidi ndugu yangu Muislamu, watu pia watu wazima wanahitaji kuolewa. Sawa sawa, eh? Ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo sifa ya mwanzo iliyokuwa muhimu zaidi ya kumtizama mwanamke au mwanamke kumtizama mwanaume, jambo la kwanza kabisa wanasema hivi, ndoa ni kitu muhimu sana. Ndoa ni jambo muhimu sana, lakini afadhali uishi mjane. Afadhali uishi mjane, huna mke wala huna mume, kuliko kuingia katika ndoa ambayo sio sahihi kwako, kwa sababu utajuta maisha. Kwa hiyo mtafute binti ambaye yuko tayari kuwaheshimu wazazi wako, mtafute binti ambaye anajua hata zile kazi za mikono yake. La mwisho nisiongeze tena, ukimpata mke ili akupende, ili umburuze, fanya mambo manane, tunataja vichwa tu basi. Jambo la mwanzo, ili mke wako kama ni mbaya leo leo abadilike, hakuna asopenda mazuri. Jambo la mwanzo, ukiamka asubuhi tu, wanasema kila siku mke wako mtumie jumbe tamtam, taimu mbili. Yani umeshindwa kwa wingi, basi taimu mbili muhimu ni taimu za kumtumia jumbe tamtam. Wakati wa mwanzo akitoka pale kitandani, japo umelala naye, mpelekee meseji nzuri. Akifungua tu anakutana na maneno mazuri. Maneno yenyewe yanasema, utamu wa samaki umle na wali, usizidishe siki akawa mkali. Ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Good night au ndo hivyo good morning, unachora na kamsikiti pale na nyota unamsukumia. Mtumie jumbe tamtamu ile asubuhi. Alafu na jioni tena mtumie tena message tamtamu. Usiache kuchati na mke wako. Jambo la pili, wanasema jitahidi kumbatizi kwa mke wako kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad. Wanasema kumbatizi la mume kwa mke linampa utulivu na linampa afya. Na ili kumbatizi liwe la surprise, sio la kumpanga. Maana kama sasa hivi tushaongea sasa ndio unanyanyua waya, halo, uko vipi? Aise, nikirudi leo nitakavyokukumbatia huwezi amini yani. Hata usimwambie hivyo, iwe surprise. Iwe surprise, mkumbatie, mkumbatie. Wanasema hii inatengeneza mahaba. Jambo la tatu la mwisho, wanasema upate angalau kila wiki au kila baada ya siku tatu kikao cha kukaa pamoja naye, muwe mnazungumzia mapenzi yenu, mahusiano yenu, sio mnazungumzia lawama, alo ndugu zangu anavyokuchukia wewe. Isiwe hayo, ni kumwambia tunaonekanaje katika jamii, vipi tunafurahi malezi ya watoto wetu, mimi na wewe tunafurahia vipi mapenzi yetu. Alafu mueleze, wewe ndo kioo changu, kama nina mapungufu pahala nafanya mambo huyapendi, naomba uniambie. Wanasema mpe kikao, na kile kikao hapo hapo jitahidi kumuongezea sifa mke wako. Jambo la nne, wanasema mpe muda muhimu. Wanawake wengi wanapewa mida ya makombo.
Ushamaliza kazi zako ndo unarudi baadaye, lakini yeye mpe muda uliokuwa muhimu kabisa, mpe muda muhimu. Jambo la tano, wanasema makisi kwa wingi. Umkisi pia ni ibada. Ukimshika mkono ukiwa ndani ya daladala, kaa naye alafu mkisi mkeo, kwani asiojua kama huyu ni mke wako nani? Zamani wakati nipo Kiwalani naendelea na rukia zangu, kuna al-akhi mmoja wa Kiansari Sunnati Muhammadia alikuwa anantia wivu kweli kweli. Ujamaa anakuja na mke wake mpaka Waislamu wote walioja pale wanashangaa, mpaka mimi mwenyewe nikisomea wataba mara nashangaa kwanza, naangalia namna kama hii. Yule bwana alikuwa hatari, mke wake muda wote yuko hapa kwa pani, wakika mashallah, anamkisi mke wake. Basi wale ambao hawajui mimi na wewe hawana hata haya, hawa nao kama kuku hawa. Lakini mwanamke alimpenda mume hatari, mpaka mimi nasema siku akifa huyo anapoteza uhai. Nikamwambia shekhe, kuna siri gani? Asema tumehusiwa tuishi nao kwa wema hawa, huyu ndo mke wangu, ndo furaha yangu, akiona nadaiwa analia shemeji yako. Yaani kitu kidogo tu pale kuna chakula cha dawa, ngoja ngoja kuna wishi, anapita katikati ya watu haoni haya, anamdekeza yule mke wake. Huku ndo kuuchuma moyo wa mwanamke. Yuko ustadhi mmoja, naomba nikomee hapo. Huyu ustadhi alienda kijijini kwao huko Morogoro, akaoa mwanamke, akamleta Dar es Salaam Vingunguti mfano wake, wakawa wanaishi pale. Ustadhi hajui kusifu, hajui matunzo, lakini mwanamke mwenyewe kama Wakinyaturu Singida Singida, wanakuwa kama Waarabu fulani hivi. Yeye yeah, akienda zake, akija tu, umeswali hujaswali, utakwenda motoni, shauri yako, ndio ishaisha hivi. Sasa ule mtaa anaoishi kukaa kuna msela tu, sharobaro anapita, ile kupita akamuona kwa bahati mbaya ule mke wa mtu anaosha vyombo, ile kumtizama huyu mwanamke amepoteza furaha huyu, na huyu mwanamke ni mzuri huyu, lakini huyu amekosa matunzo. Angepata matunzo huyu angewaka kama mwezi. Basi alipopita pale yule bwana akaanza kufungua uso wake mkunjufu, mumbasitul wajhi, shemeji shemeji shemeji, mpaka akashtuka na nikabu, shemeji usikimbie shemeji, shemeji yako mimi, salamu alaikum. Akaitikia kwa wa alaikum salam, sheme vipi, mzima? Jamaa katoka, mimi shemeji yako mtaa pili nakaa hapa, vipi nyumbani, watoto safi kabisa. Haya mimi basi niende kibaruani shemeji. Asante shemeji. Haya inshallah. Yani ile bashasha, anashangaa huyu anajuana na mme wangu, ni ndugu yake. Haya, kesho ule ule mtaa kapita, nuksi kweli kweli watu hawa. Kupita tu shemeji shemeji shemeji, ufikiri anapita hivi hivi, anamtaimu shekhe, akitoka naye ndo anakuja, afu anaongeza kwema shemeji mzima. Yani shemeji, nilivyoangalia hichi kipande mpaka kule kimefagiliwa, utafikiri kimefagiliwa na ulimi kisafi. Yani kuna watu wanaojua kujituma. Hongera zako shemeji, kongere. Akaondoka zake. Mwanamke anajiuliza, kesho kutwa akapita tena, shemeji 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 shemeji. Ambia vipi shemeji, unasugua sufuria linakuwa kama kioo. Lakini najua watu wa kwenu ndio tabia zao. Ndugu yangu kapata, Mungu akudumisheni shemeji. Asante shemeji. Shemeji wala haya inshallah. Akirudi shekhe huko kakunja sura kweli kweli, hem, nipishe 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 nipishe. Mume wangu salamu alaikum, kamuulize jogoo huko, nipishe nipishe nipishe. Anapita hivi. Siku ya nne, siku ya tano anapata tabasamu kwa mtu mwingine, mume wake hana tabasamu, mpaka ikamwingia moyoni yule mwanamke. Yani anatoka barazani mapema, anamsubiri shemeji apite. Na akiona hajapita, au leo kapita mapema sijatoka, mara yule pale huyo huyo anakuja, shemeji, ambia na nilikuwa nakusubiri upite, nikajua mimi nipite bila kukusalimia, si bora nisipite. Angalia mambo hayo, maana kamisi kale kamchezo kakutabasamiwa, mwanamke hivyo ndo anapenda. Mwisho yule bwana akaongeza vibaya, Akaambia shemeji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bwana amekujalia, amekupa kila kitu, kakupa kila kitu, ila kitu kimoja tu hajakupa, amekunyima. Asema kitu gani sijapewa? Ambia namba zangu za simu hujapewa na Mungu, hizo hujapewa hizo. Wakabadilishana mawasiliano, dakika 5 nyingi, katuma 5,000. Mbona umenitumia hela yako ya nini? Ambia shemeji, hiyo soda shemeji yangu, soda tu hiyo shemeji, sina ubaya na wewe shemeji yangu. Tunaambiwa itakilaha. Unaona mchezo nini? Kesho katuma 200,000. Vipi? Ambia shemeji, vocha kidogo, mambo mengine. Mwanamke mwenyewe ana njaa. Siku tatu tena kasukuma 300,000. Shemeji, sasa ule ukali umeisha wa kuhamaki. Shemeji, mbona hivi bwana? Ambia watumie wazee kijijini, na ili umroge mwanamke tunza wazazi wake. Sasa unajua mtu akipokea chako ana urahisi sana wa kukusikiliza unachotaka. Siku miongoni mwa siku yule bwana akajiongeza vibaya, akamwambia shemeji, na mazungumzo na wewe. Unasemaje? Asema shemeji, wewe ni mzuri sana, ila mume wako hajui thamani yako, ila mimi nakupenda sana shemeji. Shemeji, mimi nina uzuri gani? We mzuri. Na shemeji, naomba unisikilize mimi, nataka nikutoroshe umtoroke mme wako. Ambia utanitafutia matatizo. Matatizo gani hapo kwenye upo kwenye matatizo hapo? Huyu mume kama huyu si matatizo, utasikia naye kabisa kweli haya matatizo. Akamtorosha mke wa shekhe huyo, akaondoka zake. Baada ya kumtorosha huyu bwana akarudi jioni, kabeba kisamvu chake mkononi. We mwanamke, we mwanamke, hodi hodi. Anaona kimya, kazunguka kila pahala kimya. Akaenda kituo cha polisi analia, ambia shehe, mke wangu kaibiwa. Polisi anambia hujaibiwa, umehifadhiwa, mshukuru Allah shekhe. Mtu mzima anaibiwa wapi we? Basi mwisho kabisa yule bwana akampeleka mwanamke saluni, akamlisha vyakula, akatengeneza nywele, akarudi katika hali ya uzuri wa matumaini. Dhiki zikamuondoka, lakini sio njia sahihi. Akawa anawaka mwanamke, anamleta mbele ya kioo, ambia yule Sauda ndo wewe? Ambia wallahi nilikuwa nazeeka tu kule maskini, lakini ufanye mpango unioe, njia si nzuri. Siku akamtia ndani ya gari, wanaenda shopping, wanarudi. Siku hiyo wanapita wanakwenda shopping, wakapita jobless moja, kijiwe cha kahawa. Amefungua kioo na kioo kilikuwa tinted. Mwanamke anapiga kelele, ambia baby, pandisha kioo, pandisha kioo. Ambia kuna nini wewe? Ambia unaona wale watu wanaokunywa kahawa wale wazee wazee, yule pale mmoja mume wangu kisirani yule, akituona kisirani. Yule bwana asema hapa ndo nilikuwa napatafuta hapa. Akarudisha gari lake reverse mpaka pale. Akaambia yule mwanamke shuka. Nishuke? Ambia nakuambia shuka, wewe niamini. Alivyoshuka chini, watu wote shingo, si unajua wanaume wakiona mwanamke shingo ndefu kama za swala. E bwana, kitu kimeshuka kitu. Hata yule mume wake kashasahau, ambia kama kashushwa mbinguni, astaghfirullah, kashamsahau. Yule bwana akasogea pale, akaambia we brother, tunakuita. Mimi wewe, mimi njoo. Asema naitiwa nini mimi? Akaenda mpaka pale, akaambiwa unamjua huyu? Anaonyesha yule mwanamke, ambia hapana, simjui. Kisha msahau matunzo. Unamjua? Ile unamjua? Akitizama anaona kama anafanana na mkewe, sijui ndugu zake. Mwisho kabisa akabahatisha kuita Sauda, akaitikia Rebeka. Ala, e bwana mume wangu. Ambia hakuna haja ya kupaniki, mke wangu huyu. Ambia sio mke wako, past is dead, alikuwa mke wako, ndo maana umemsahau. Hivi sasa sio mke wako, ni mke wangu mimi.
Ila tumekuja tuna mambo haya mawili, hatutaki kucheleweshwa hapa. Twende zetu benki, nikakupatie milioni 10, uende zako kijijini ukaoe mwanamke mwingine uje umchakaze kama tabia yako, alafu ndo tushamalizana, huyu ni mke wangu. Au kama hutaki susa, usichukue milioni 10, na ukitusumbua akatoa pisto, hii itakuwa muamuzi. Unasemaje? Ingekuwa mimi na wewe ungechagua nini Muislamu? Eh? Sheikh apatia asema muamala. Akaambia naomba nifikirie kidogo, ambia fikiria. Kainama chini, akanyanyua kichwa, asema mzee, naona kama yaishe tu, nipatie hizo senti tu, tuseme yameshaisha tu. Zikahesabiwa pale pale, ambia shika, usije ukanyang'anywa we mzee wewe. Hii ni kuishi na wanawake kimabavu. Naomba tukome hapa Waislamu. Nimshukuru Sheikh Adam na mzee wetu ambaye jina lake silikumbuki, mzee Jongo, mashaallah. Nimpe mkono msikiti huu. Msikiti huu Sheikh Adam nimeufika hiyo miaka nilofika, nikikwambia huwezi amini. Yaani mara ya kwanza kufika hapa sijaoa. Sasa hivi nina miaka 13. Mimi nilikuwa fundi, nilianzia Shauri Moyo, kisha hapo kuna gere nyingine inaitwa BSG. BSG hapo hii Ilala yote mimi nilikuwa nikitengenezaga mambo ya wiring enzi hizo tunaganga ganga. Nikaja kuswali msikiti huu nikauona ni msikiti wa Kadiria. Basi leo niliulizia, ningeambiwa ndio hivyo ningekumbuka. Nimekuja na rafiki yangu aitwa Sheikh Hassan Juma. Sheikh Hassan Juma yule pale zamani alikuwa msanii, alishawahi kuzikwa hai kaburini yule, lakini kaacha kawadai, tuseme la ilaha illallah. Kutafuta tonge kuna shida sana duniani. Haya, wangesahau ungefia mle, ufikiri ingekuwaje? Alizikwa yule bwana, alikuwa mwalimu mkuu yule katika vipindi vya zamani vile. Basi nafahamiana naye muda mrefu na nimefanya harakati naye muda mrefu sana. Kwa hiyo pia enzi hizo nina maglisi yangu nilikuwa nakuja kuswali, kulikuwa kuna kordo huko. Sasa leo naletwa hapa, naona msikiti umebadilika kabisa. Mwenyezi Mungu autilie nuru insha Allah. Lakini la mwisho kabisa pia nimemwona Sheikh Adam, na mimi nampa mwaliko nyumbani Sheikh Adam rasmi, akipata fursa anitembelee. Maana nilizungumza naye habari hizo nikawa safari, na juzi tumetoka safari tena. Kwa hiyo pia vile vile inshallah nimefurahi, nimeshukuru sana kufika hapa, na mpaka jana nakuja mpaka leo sijui hata nitazungumza nini, lakini nitajichwini zaidi, nitakuja na maudhui nyingine nikikaribishwa siku nyingine insha Allah. Wa jazakumullahu khair, wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.